Kuna ishara ambazo zinaonyesha nabii fulani anaongea kwa niaba yake na sio kwa niaba ya Mungu. Kama huyo nabii anahubiri neno na hilo neno niseme linamletea faida yeye mwenyewe badala ya watu wa Mungu. If the prophet is talking and is really getting profit for himself or for herself rather than the people profiting from the word of God. Manabii ambao wanatangaza neno la Mungu ili kupata mali, ili kuwa matajiri. Ya, siku nyingine nitaongea juu ya makanisa ya siku hizi ambao makanisa makuu ulimwenguni, makubwa kuliko makanisa mengine. This one is almost, utasema ni kachapo kadogo kabisa. Ili kanisa la Kndege, kanisa dogo. Kuna watu wamejenga makanisa ambayo inachukua watu zaidi ya 30,000. Okay, 30,000. Hatuna kanisa la namna hiyo hapa Tanzania. Hatutakaa tujenge kwanza. People who build such churches, alafu wanahubiri neno, wanatenda miujiza, unaona watu wanaanguka ya, lakini hasa wanapohubiri neno wanasisitizia sana sadaka. Okay? Njoo ukanyage mafuta utapona. And kuja kukanyaga mafuta, everybody has to pay 10,000 shillings. No. Hakuna katika Agano la Kale na Agano Jipya, there is no place where prophets, people who really spoke for God, asked the people of God to contribute a lot of money. They did not. And if they did, God would have stopped them immediately. But these days, we do it. And so we have these prophets who speak. They are not really speaking for God. We can call them false prophets. Hawaongei neno la Mungu, wanaongea neno lao wenyewe, neno ambalo sisi waumini tunapenda kusikiliza, na ni sisi tunawafanya wawe matajiri. Matajiri wakuu duniani ni manabii wa makanisa tofauti, sio kanisa Katoliki, hapana. So prophets, how do you know a false prophet? If that prophet is talking on his own behalf, not on behalf of God, and if that prophet is talking to get benefit, to get profit, and he's one of the richest, he has maybe 2-3 aeroplanes, he flies from Kigoma to Dodoma to Dar es Salaam to Mpanda, okay? Yeah. So a true prophet and false prophet, they are signs that show one is a true prophet or not true prophet. Finally, John the Baptist, his message. First, look at John the Baptist, how he lived. Alivaa nguo iliyotengenezwa na ngozi ya ngamia. Okay? Alikula nini? Alikula nzige na asali mwitu. Hawa manabii wa uongo ambao wanatuhubiria siku hizi, unafikiri wanakula asali mwitu? Wanakula nini? Sijui. I don't know what they eat. Maybe pork and chicken every day. Okay. Sijui. Lakini wanakula chakula cha kitajiri cha kifahari sana na kwenye mahoteli makubwa. But John the Baptist, he lived very simply. He had a very simple food and a very simple drink, honey. What was his message? He said, repent, the kingdom of God is near. Repent, the kingdom of God is at hand. Tubuni na kuiamini Injili. Na Yesu Kristo anaanza kuhubiri kwa kusema tubuni na kuiamini Injili. So John the Baptist and Jesus, they are like parallel. Ni manabii ambao wanahubiri, ujumbe wao umefanana, lakini pia ni tofauti. Mwisho, John the Baptist was a very tough prophet. Very, very tough. Against the King Herod. Alimwambia King Herod, haifai wewe kuchukua mke wa ndugu yako. Herod akamkamata, akamweka ndani, mwishoni akamkata kichwa. Very, very tough. Aliita scribes and Mafarisayo na Masadukayo, aliwaita nyie kizazi cha nyoka. You brood of vipers. A viper is one of the most dangerous and most poisonous snake in the world today. Anawaita wakuu wa makanisa wakati wake, anawaambia you brood of vipers. Okay? So ujumbe wake ulikuwa mkali, mkali sana. Okay. Kwetu sisi, we are preparing for Christmas. Jesus Christ is going to be born in our hearts. And we have this prophet speaking to us today. Anatupa ujumbe ule ule aliowapa watu kwa wakati wake. Kwanza, tubuni kuiamini Injili. Tujiandae kwa ujio wa Yesu Kristo kwa toba, kwa kubadili mienendo yetu ya dhambi, tuache dhambi, tumrudie Mungu. Na pili, neno la nabii Yohane Mbatizaji ni kali. Okay? Ni kali. Tusipotubu sisi tutakuwa kama kizazi cha nyoka ambacho Yohane aliwaambia wakuu wa kanisa. Na mwisho kabisa, tuendelee kumwomba Mungu, tujiombee sisi wote, tuombee familia zetu, tuombee kanisa letu, ili tujiandae sio kimwili tu, not only physical preparation, but we prepare ourselves for Jesus Christ to be born in our hearts in 2024. Amen.